Yeah.
Ushindi umeupokeaje?
Bwana, ushindi umetoka vizuri. Yaani kilichowaponza ile timu ni kuvaa jezi nyekundu. Sisi tulijua tunashughulika na Simba.
Zina uhusiano?
Na ndio maana zina uhusiano na nafikiri timu zote ambazo zinakuwa zinapambana na Yanga zikiwa huko zinapiga mahesabu, wanajua bwana tuvae nyekundu. Sasa lazima wajue kwamba wanachanganyikiwa, kwa sababu sisi wakija na nyekundu, sisi tunajua tuko na watoto wa Kariakoo tunawanyoosha. Sasa ilikuwa tupige tano, tukamwambia Pacome ilo moja tulia kwanza. Kwamba ona kiungo tulia, wewe tengenezea tu watu, tengeneza tengeneza, kapiga tengeneza kapiga. Sasa ndio unaona kwamba bwana tumewapiga Waarabu, lakini wa Kariakoo ndio ambao wanatema mate. Kwa hiyo tumefunga timu mbili kwa mechi moja. Watu tumewafunga Kelebu. Tumewanyoosha vizuri kabisa.
MC Pilipili, matokeo ambayo mmeyapata leo mlikuwa mmeyatarajia kwa kiasi hiki?
Tunatarajia kwa kiasi kikubwa. Ndio maana tulikuwa tunajiamini. Umeona, na ndio maana tulivyosikia ni Pacome Day, sisi tumeenda tumejitengeneza, tumeweka vizuri, na mimi hii natambaa nao miezi minne. Kabisa kwa heshima ya Pacome wenyewe kabisa. Na kwa sababu hiyo sisi, mimi ningeendelea kusema ya kwamba hata kwenye timu ya taifa naomba wanaopanga at least watuwekee wachezaji 7 8 wa kutoka Yanga, tuwe sehemu moja, sababu kama ulivyoona bado hata ukiangalia wenzetu wanahangaika sana kuwafunga Waarabu, lakini sisi Waarabu tumewashughulikia vizuri. Yani wamepiga vizuri kuanzia mwanzoni ile tunaanza tulikuwa tushawaacha mbali goli karibu 5 6 ambazo tumekosa, lakini hizo 4 tukasema na tuongeza 5, tukaambia 5 bwana tulie.
Unadhani ni kipi ambacho wanasimba watakuwa wanakifikiria sasa hivi kwa matokeo yaliyotoka kuyapata jana?
Simba kwa namna yoyote hapa sasa hivi kihoro walichonacho siku watakayokutana na Yanga. Yaani hicho ndicho ambacho wanakaa itakuwaje wakija kukutana na Yanga itakuwaje? Na sisi tumewambia kwamba sisi tumejua kulipiza sio rahisi, kulipiza sio rahisi.
Kwamba walipize kisasi au vipi?
Ila wanaona kwa sababu sisi tukiwashughulikia, kwa sababu kwa hawa tu Waarabu jinsi walivyo, Simba hawatii mguu. Na sasa kama hawa Waarabu sisi tumewapiga 4, hao wanaokuja sasa 8. Kwa sababu 5 sisi tushapita huko. Yaani 5 sisi tunapokutana wale. Yaani sisi tukiwa sisi hapa, Simba hapo hapa. Kwanza tushafunga 5. Hapo ndo tunaanza kucheza.
Wewe unadhani wapi ambapo mlifanikiwa hasa leo?
Kwanza kwenye kiungo Pacome kama jinsi ambavyo tumeelezea Pacome, ukiangalia kwa jinsi ambavyo alikuwa amejiweka, kwa jinsi ambavyo alikuwa anapiga game, ilikuwa ni kistaa zaidi. Na ukiangalia sasa hivi jinsi ambavyo watu walikuwa wanatafutana, kuanzia watu hawakai na mpira, kwa walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba hamna ile kuhangaika kwamba mtu mmoja huyo huyo ndo atapiga sana, hapana. Tumecheza kama timu, na ushindi umekuwa wa timu, sisi tumefurahia. Na ndio maana mimi nimekuwa nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan na kuelewa kwamba Mama Samia anapotaka kuongeza uwanja mwingine kama huu Dodoma, bwana uongeze tu. Mwingine kama huu unakuja Arusha, bwana uje. Sababu raha ndani ya nafsi kwa wananchi ndio inayotakiwa. Kabisa bwana, nashukuru sana.